Ni gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, na washukuru wote ambao mnanipa sapoti, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna mambo mengi sana yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii, lakini mimi leo nina hili kubwa ambalo nimelipata kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, lakini yeye Kajala ameweza kuposti katika upande wa Insta story akiweza kuweka maneno fulani, na inaonekana kabisa kwamba kilichotokea bwana, kilichotokea kati ya Kajala pamoja na Harmonize kilikuwa ni kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea, na hasa kama unapojua kabisa kwamba Kajala ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi pamoja na Harmonize. Lakini pia kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliwahi kukiri kwamba aliwahi kuwa anaishi kwa Kajala, yani yeye kipindi alipokuwa hana nyumba, au sio, alikuwa anaishi kwa Kajala. Kwa hiyo sasa inasemekana kwamba wameachana, na kiukweli wengine walihisi pengine katika ile show ya Harmonize angeweza kutokea Kajala, lakini kwa bahati mbaya ni kweli hakuna kilichofanyika hicho. Sasa vijembe vinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize aliweza kutoa kijembe kwa Kajala, na anashukuru wale wote ambao waliweza kuja kuitazama video hapa Mkubwa Media, na nashukuru sana kwa sababu nimeweza kufikisha viewers 1000, au sio? Sasa yeye mwenyewe Kajala aliweza kuachana na Harmonize, na kuna sintofahamu nyingi sana, na kuna namna moja ama nyingine inasemekana kwamba upande wa pili Harmonize anataka Kajala hamrudie, lakini sasa ni kwamba Kajala yeye mwenyewe hajataka. Hajataka. Sasa yeye mwenyewe Kajala bana amesema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kushare hii taarifa, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuandika yafuatayo, lakini hii ni kwamba aliweza kuitoa sehemu akai screenshot then akaiweka pale katika upande wa Insta story, ikawa imekaa vizuri. Akaandika God, yani Mungu, I am thanking you before it even happens, kwamba ninakushukuru kwamba ninakushukuru wewe kabla hata haijatokea. Yani yeye kwa yote ambayo imeweza kutokea ni kwamba ni kama na anamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea, au sio? Na posti hii iliweza kuitoka katika akaunti ya Marcus Stanley kule Instagram. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa labda tuunganishe doti. Maana yake ni kwamba na yaliyotokea nyuma kipindi hicho unakumbuka ilikuwa ni happy moment, vitu kama hivyo. Kajala alinunuliwa Range, ni gari ambalo la kifahari sana hapa mjini. Wadada wengi wanatamani mabwana zao waweze kuwaonga hata crown, lakini yeye alipewa Range. Lakini pia tunaona mwanae Paula aliweza kufunguliwa duka pale mjini, au sio? Na kiufupi tu ni kwamba Kajala aliweza kufurahi sana kwa sababu tunaona sasa hivi duka inaendelea na biashara inaendelea, so maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, na hasa hata pale Harmonize alisema kwamba ipo siku atamuoa Kajala na vitu kama hivyo. Watu wakawa wamejiandaa kwa ajili ya harusi kati ya Kajala pamoja na Harmonize, yani mambo yaende vile yalivyopangwa. Sasa unaambiwa kwamba ni kwamba kuna jini mkatakamba ameweza kutokea hapo katikati, na inasemekana kwamba kuna mwanadada ambaye ameingilia penzi la Kajala pamoja na Harmonize, na mwanadada huyo anatajwa sana. Kwa bahati mbaya Mkubwa Media hakuna mwamko sana wa kumwangalia yule dada. Kuna video niliiweka kwa sababu tunaona Harmonize ameweza kumkashifu yule mwanadada na pia kumtukana kwa sababu alikuwa anaharibu brand yake, au sio? Kwa sababu mtu anazidi kuzungumza unakuwa unaharibu brand ya mtu. Sasa unaambiwa kwamba Kajala hataki hayo tena, au sio? Yani ni kwamba Kajala amegoma kabisa kumsamea Harmonize. Yani kilichotokea yeye ni Kajala hataki kabisa kusikia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye ameonekana kabisa kwamba kwa yale yote ambayo ameonekana kutokea katika maisha yake pamoja na Harmonize, amemwachia Mungu. Yani anamwachia Mungu kwa sababu yeye Kajala huwa anasifika kwa kuweza kuomba sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anajituma kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kuangalia ni kwamba namna gani ambayo anaweza akaweza Akafika mbali, au sio? Kwa inabidi mambo yote amkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana Harmonize ametokea katika maisha ya Kajala, lakini pia katika kumjenga kiimani. Lakini sasa yeye Kajala inaonekana ni kwamba yaliyomkuta yalikuwa ni mazito. Pengine hatujui kilichotokea na ni sababu gani ambayo hasa pengine wengi wanamtuhumu huyu mwanadada, lakini ni kwamba Harmonize ni kama yeye ndio aliyemwacha Kajala. Mara ya kwanza ilitokea kitu kikubwa sana, au sio? Na tunaona Kajala pamoja na mwanae Paula waliweza kumkimbia Harmonize, na pia waliweza kuvujisha hizo video na ambazo zilionyesha Harmonize pamoja na Harmonize akimtumia video hizo Paula. Lakini achana na hiyo, tunaona hata upande wa WCB Wasafi wenyewe pia walikuwa wanatamani kuona kwamba Kajala pamoja na Harmonize wanaachana, kwa sababu hiyo ilikuwa ni trend ambayo ilikuwa inateka sana mji, na hata sasa hivi bado watu wanazungumza sana kwamba imekuwaje, Kajala na Harmonize, ni nini, kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka wakafikia katika hatua ambayo mashabiki wanakosa furaha. Kumbuka katika show nyingi sana za Harmonize, kumbuka Harmonize alikuwa anampandisha Kajala katika majukwaa tofauti, hata katika ile majukwaa kule Chitohori, kule Tandahimba tunakuona majukwaa kibao tu amekuwa akimpandisha, kitu ambacho ilikuwa ni moment ambayo mashabiki wengi na ni segment ambayo wengi walikuwa wanaipenda sana. Kwa hiyo this time around tunaona Kajala ameweza kuandika maneno haya akimshukuru Mungu kwa yale yote ambayo aliweza kutokea katika maisha yake, lakini pia kuachana na Harmonize ni kitu ambacho kimeonekana kuwa ni kidonda katika moyo wake. Inawezekana alikuwa anampenda pia Harmonize, lakini kwa bahati mbaya na inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe pia hajapenda kitu ambacho kiweza kutokea. Kwa hiyo hapo Mkubwa Media tutakuwa tunakudondoshea kila update ambayo itakuwa inatokea, na katika mitandao ya kijamii sisi tutakuwa tunakudondoshea hapa tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea. Je, hapo itakuja kutokea siku Kajala pamoja na Harmonize wakaweza kukaa meza moja na kwa namna moja ama nyingine, je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kwa hiyo usikose kutazama video hapa kila siku, tutakuwa na kudondoshia update benga kupitia akaunti yetu ya Mkubwa Media. Na hapa ni uwanja huru, unaruhusiwa kucomment chochote, lakini pia kile ambacho kisivunje sheria. Unipe mawazo yako kwa upande wako wewe. Je, unahisi nani alaumiwe na kati ya Harmonize na Kajala ni nani mwenye makosa? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Karibu sana, mkaribishe na mwingine, hakikisha una subscribe.